Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.
Mtu mvua zinanyesha au zinaishi afanye kazi. Mambo ya kuja kukaa vituoni hapana. Lakini mkikaa hivi hamsemi shida zenu, naanza kusema nimeomba rushwa. Hapa naomba rushwa, nafanya hiki, nafanya, na mniambie nani ameomba rushwa. Kama mimi sasa nimeambiwa nilete shilingi kadhaa hapa na mtu wangu lock up. Nani ameomba rushwa niambie. Hapa msemi nikisha toka hapa, mimi mzee nilikuwa naomba rushwa 200,000, 100,000, 50,000. Wewe niambie.
Mheshimiwa, tujaomba rushwa, ila shida yetu tuna barua za dhamana, tunataka tuwekee watoto wetu dhamana, wako humu ndani.
Sasa kwa nini mko hapa? Wamekamatwa wapi, maeneo gani?
Huyu mimi kama mimi wa kwangu huyu kakamatua Nzuguni, ni mwanafunzi wa darasa la form 4 kidato cha 4. Toka juzi wamemkamata mtoto, wanadai ametembea na mwanafunzi mwenzie. Sasa tukamwekea, ana miaka 16.
Ana umri gani? 16.
Ndio.
Kwa hiyo sio polisi wanaomlalamikia.
Sio polisi,
Ngoja. Wanaomlalamikia ni watu wengine.
ni polisi jamii wa Nzuguni ndio aliyemkamata.
Ndio nasema ametembea na mtoto wa mtu.
Ni mwanafunzi mwenzie, mwanafunzi kwa mwanafunzi.
Kwanza ni halali.
Sio halali.
Wewe mwanao wa kike angetembea na mwanafunzi mwingine pengine akampa mimba, unaona ni sawa sawa?
Sio sawa.
Kwa hiyo unasema nini?
Ndio hivyo akawa amekamatwa. Sasa ndio hivyo tunataka utaratibu tujue inakuwaje tumeletwa mpaka huku mheshimiwa.
Haya, na
Sasa mtoto yuko huko ndani, huyo mlalamikaji toka juzi hatujamuona toka jana.
mlalamikaji mama ni serikali, jamhuri.
Ndio.
Mlalamikaji ni jamhuri.
Sawa.
Sio mtu yule aliyetendewa. Sisi tunamwakilisha yule aliyetendewa. Na nataka kujua tunafuatilia, je, mwanao anahudhuria shule?
Maka anahudhuria shule kila siku.
Ngoja tutakwenda, wewe unakwenda kwani ni mwalimu, tutamuuliza mwalimu.
Sawa.
Wewe unasema unatetea ni mwanao, una hakika anahudhuria?
Ndio. Anahudhuria mheshimiwa.
Sasa haya matendo anayofanya ya kulala na watoto wa watu unaifahamu? Kutembea.
Sio kweli, kasingiziwa. Kasingiziwa mheshimiwa.
Wamesingiziwa. Haya, asante.
Ndio.
Tutaangalia kusingizia.
Sasa ndio
Mwingine, tulia kwanza mama, tutakusikiliza. Mwingine nini? Umefanyaje?
Sogea mbele.
Sameiba. Usilie, andaa mashtaka aende mahakamani. Waandaliwe mashtaka wezi wote. Mtu ambaye ameiba anaandaliwa mashtaka anakwenda wapi? Mahakamani. Mheshimiwa Rais jana ametoa msamaha wa wafungwa 5,100. Sawa? Maana yake wanapoachiwa waende huko mitaani wakakae vyema na wananchi. Badala yake wanarudi kushiriki uhalifu. Sasa kama tunatoa wengine na tunarudisha, muwaambie watoto wenu waache uhalifu. Ukifanya uhalifu Dodoma hauko salama. Utakwenda gerezani, utafungwa, na kule kuna kazi, utakwenda kulima mashamba, uzalishe. Maana yake umeshindwa kuishi uraiani ukakaa vizuri, sasa ukazalishe magereza. Ndio maana unaona tunashughulika na mapikipiki, wezi wa mapikipiki. Mmiliki anatoa pikipiki kwa huyu, huyu naye anatoa kwa mwingine. Bwana anatafuta hela yake, anatafuta ya huyu, anatafuta na ya kwangu, watu watatu. Atakosa kuiba? Waambieni watoto wenu wafanye kazi. Mtakuwa mnashinda kwenye vituo vya polisi, mnafuata watoto wenu kwa sababu hamuwaambii mkiwa nyumbani. Mtoto hujua anafanya nini, anatembea wapi, mnaacha tu. Matokeo yake wanajiingiza kwenye uvutaji wa bangi, wanazurura, wanakaa stendi. Ukienda pale Nzuguni unakuta wanasimamisha magari. Watu wazima hawataki kazi. Anakamatwa mmoja, mnakuja 30 kituo cha polisi, hamfanyi kazi, lakini mnataka kula. Hii biashara hatutaki. Hapo kitoka hapo natafuta hela, hela za kutoa rushwa utazitoa wapi? Umeshinda hapa. Kwa mwanao kama ameiba bati mahakamani. Mwingine
Mimi hapa mheshimiwa.
utakwambia.
Mimi hapa.
Wewe
Mimi nilikuwa nimelala jana usiku nyumbani kwangu. Wakaja maaskari usiku wawili. Wakagonga mlango na dirishani, wakamuita mzee wangu. Akafungua mlango akatoka, wakaingia wote ndani. Mmoja kakaa sebuleni, mmoja kaa ndani. Ananiambia mama, nani vaa nguo tu, tuanze kusearch. Nikamwambia mimi nguo ninazo.
Jibu swala lako ni nini sasa?
Wamemkamata jana usiku saa 9 mzee Ashi.
Nani?
Ila sijajua kosa, nilikuja kuuliza hapa.
Kosa utaambiwa. Wewe unafanya kazi gani?
Mimi ni mkulima.
Mkulima. Mama unakunywa gongo?
Hapana.
Mbona midodo mmebabuka?
Hapana.
Kagongo kamo kidogo.
Hapana.
Kagongo kamo.
Sinywaji.
Eh?
Sinywaji hapana.
Kweli?
Kabisa kabisa naogopa maiti.
Ah, kagongo kamo. Mwingine takushughulika. Mwingine?
Samahani afande. Afande, mimi na ndugu yangu yuko hapa leo ni wiki kamaliza.
Amekamatiwa wapi?
Zuzu. Kiwanda cha chuma.
Mwizi. Nani, Joseph?
Hapana, ni Victor.
Mwizi yule. Mwizi. Na mimi nafahamu hiyo.
Sasa afande,
Tunachunguza aende kotini.
Sawa kabisa.
Yule nafahamu ni mwizi.
Hapo ina maana kwamba
Nasema hivi, huyo ni mwizi, upelelezi haufanyiki siku moja. Yule ni mwizi namjua. Haya. Tena usije ukasema naleta hela hapa. Hakuna rushwa hapa. Mwingine? Mwingine? Wengine yuko wapi? Hamna? Haya basi, baada ya kuwasikiza muondoke sasa. Maana yake nimesikiza kila mtu amenisikiliza, muondoke mwende nyumbani. Tumeelewana? Jamani, mnanisikiliza? Hapa sio mahali pa kupumzika.
Mheshimiwa samahani.
Tumeelewana? Mimi nimeshasikiza watu, nimemaliza. Mimi nakushangaa si imetoka wapi. Mimi nimeita watu wote niwasikilize, na wewe ukawa umekaa kimya, nimemaliza. Haya, mtakwenda kushughulika na wasaidizi. Tumeelewana? Tumeelewana? Muondoke mwende nyumbani mkafanye kazi. Hapa sio mahali pa kupumzika. Tumeelewana? Muondoke mwende nyumbani mkafanye kazi. Hapa sio mahali pa kupumzika. Nikiondoka hapa mnajua kinachotokea ni nini. Afadhali mimi nawaita na wabembeleza, au sio? Mwende mkafanye kazi. Yule mwenye matatizo yanayokubalika aje hapa amsikilize, vinginevyo tumemaliza, aondoke. Kama kuja na wageni 30 wanakufuata nyuma, waambie wakafanye kazi, baki peke yako. Tuna mkutano mkuu wa CCM ambao unatarajia kuja hivi karibuni kuanzia tarehe 29 mpaka 30, na wajumbe wameanza kuwasili hivi karibuni, kwa sababu tarehe zenyewe zimesogea. Tunachotaka tuwahakikishie kwamba Dodoma iko salama. Kama jeshi la polisi tumeendelea kujiimarisha kuhakikisha kwamba wageni wote wanaokuja kwenye mkutano mkuu wa CCM watakuwa salama. Doria zetu zinaendelea kwa nguvu, operation zetu zinaendelea kwa nguvu kuhakikisha kwamba wageni wote wanaoingia kwenye mkoa wetu wa Dodoma wanakuwa salama, na hususan katika jiji la Dodoma. Kwa hiyo tuwakaribishe wale wote ambao wanakuja kwa nia njema, lakini tutoe onyo wale ambao wanakuja kama matapeli ambao wanavaa magwanda ya CCM lakini si wajumbe, lakini matapeli wengine wanajifanya usalama wa taifa. Hiki ni kipindi ambacho mara nyingi wanajipenyeza na kufanya matukio kwa kivuli kwamba wao ni wajumbe. Kwa hiyo hao wote tutakuwa tunawachunguza, lakini kikubwa zaidi tutashirikiana na chama cha CCM kuhakikisha kwamba wale wageni ambao wanakuja ni wageni ambao ni watarajiwa wa CCM na si wageni feki. Kwa hiyo tuko karibu sana na Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba wale wageni wanaokuja ni wageni wa halisia, sio matapeli. Lakini pia hawavai kivuli cha usalama wa taifa au kusema ni wajumbe wakati si wajumbe. Kwa hiyo tunalipanga hilo, na kutakuwa na wageni maalum wataandaliwa vitambulisho kuhakikisha kwamba hao wageni ni wageni ambao ni hususan wageni wenyewe na sio wageni matapeli. Nasema tuwaambie wenye guest house, wenye vyombo vya usafiri wahakikishe wanatoa huduma nzuri kwa wageni wanaokuja. Wageni walale vizuri, wakaribishwe vizuri, wale vizuri, wanakuja kutuongezea mapato hapa Dodoma. Lakini kingine ni kuhakikisha usalama wa wageni wetu na kwamba wanaandaliwa, pengine wanaandaa mazingira ya vyakula, wakae salama na kula salama. Sisi kama jeshi la polisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunaomba wananchi watakaopata taarifa za wahalifu na uhalifu watujulishe, ili tuweze kuweka kwamba wageni hao waweze kukaa katika hali ya usalama wakati wa kikao cha mkutano mkuu wa CCM ambao unakuja kumchagua mwenyekiti wa chama wa CCM taifa. Amekamatwa kijana mmoja anaitwa Charles Mayumbu Chisunguligwe, miaka 34, Mkaguru, mkulima na mkazi wa kijiji cha Chiwe. Alikuwa na silaha hii aina ya shotgun na namba za kwetu, na ikiwa na risasi 5, na alikuwa anaimiliki isivyo halali kwa kutumia kwa kufanyia uhalifu. Kwa mnaweza kuona hii bunduki Anaimiliki halifu, lakini taarifa zilizopo anaitumia ambapo kinyume na utaratibu na risasi zake 5.
Thanks for watching SAVP TV. Don't forget to subscribe, to like, to share and comment.